Diana Sanga, mimi ni mfanyabiashara wa kimataifa. Nafanya biashara na kampuni moja ambayo iko zaidi ya nchi 60 duniani na imeweza kukaa kwenye market zaidi ya miaka 60 pia. Ya kampuni hii inadili na vitu viwili, afya pamoja na fursa. Nilianza hii biashara kwa sababu ya fursa. Nilikuwa na changamoto ya pesa. Miaka 10 iliyopita nilikutana na hii biashara. Kipindi hicho nilikuwa mwanafunzi, nilikuwa nasoma Makerere University. Nilikuwa na changamoto ya school fees. Kwa hiyo kabla sijaamua kufanya kama as a biashara, nilikuwa na changamoto ya ngozi. Nikakutana na dada mmoja mrembo, akaniambia, akaniuzia product, lakini mwisho wa siku akaniambia, "Unafanya nini kwa muda wako wa ziada?" Nikamwambia ninafanya biashara zingine, akaniambia hata hii pia ni biashara, unaweza ukaifanya kwa muda wako wa ziada. Ukweli ni kwamba tulipanga naye appointment, tukakutana, akanielezea biashara, ila sikuanza. Ilinichukua mwaka mmoja kuja kuanza hii biashara kwa sababu alinielezea mafanikio ambayo ameyapata kwenye hii biashara mpaka alinionyesha, lakini sikujua jinsi gani ambavyo hii biashara inaweza ikafanya kazi kwangu. Kwa hiyo nilienda chuo. Wakati niko chuo nilikuwa nafanya biashara zingine ambazo nilikuwa najilipia ada. Nikaanza kujishughulisha, nikaanza kufanya biashara. Nishawahi kufanya biashara ya kufuga kuku wa nyama na mayai. Wakati niko chuo pia nilikuwa nauza vitu vidogo vidogo kama handbag, nguo pamoja na viatu. Nikakutana na wanafunzi wenzangu ambao walikuwa wanafanya biashara, nikaanza kutengeneza juice take away, nikawa napeleka kwenye baadhi ya hostel pale shule. Wakati nikiwa katika hizo pilika za biashara, nikaalikwa kwenye mkutano mkubwa sana pale Kampala. Nilipoenda kwenye ule mkutano, niliona wanafunzi wengi sana wanafanya hii biashara, walikuwa very excited, wakawa wanaelezea mafanikio yao na jinsi ambavyo hii biashara imewabadilishia maisha yao. Nilitoka nikiwa anxious, nilitoka nikiwa na mtazamo wa tofauti. Niliona big picture ya hii biashara, kwa sababu nilijiuliza maswali mengi sana nilipokuwa pale kwenye mkutano. Nilisema natafuta pesa hizi zote kila kitu ili niweze kupata ada nalipa sawa, lakini nikimaliza chuo naenda kufanya kazi wapi? Nilikuwa nikiwaangalia wanafunzi ambao wamemaliza chuo, wengi walikuwa wanifurahishi, wengine walikuwa wanalalamika mishahara haitoshi, wengine walikuwa wanalalamika walikuwa hawajapata kazi, wengine hata mpaka sasa hivi ninavyoongea bado hawajapata kazi, wanatafuta kazi. Kwa hiyo hiyo hali ilinipa uoga kwamba mimi nikimaliza chuo naenda wapi? Nikasema hata kama wanaoongea hawa watu 50% waidha ukweli au uongo, ngoja nifanye hii biashara, ngoja nichimbe kisima kabla sijapata kiu. By the time namaliza chuo miaka hii miwili nitakuwa napata kiasi fulani. Huwezi ukaamini, hicho tu kilinifanya nianze biashara. Ukitoa hivyo, pia mimi nilikuwa ni mtu ambaye na ndoto kubwa sana na maono makubwa sana. Kwa hiyo niliona kama nikianza kuijenga hii biashara kipindi hichi, by the time namaliza chuo nitaenda kuwa mtu wa tofauti kabisa. Namshukuru Mungu, nilianza kufanya biashara. Sitaki nikwambie haikuwa rahisi, na sitaki pia nikuambie kwamba ni rahisi au ngumu, lakini nilichukua hayo maamuzi nikaanza kufanya hii biashara. Mwezi wa kwanza kwenye biashara yetu, ili uanze kupata pesa, kuna levels na title ambazo unakuwa nazo. Mwezi wa kwanza nilikuwa kama manager na nikapata cheki. Nakumbuka nilipata cheki ya 17,000 kwa kipindi hicho 2010. Mwezi wa pili kwenye biashara nilikuwa senior manager, nilipata cheki ya 98,000. Nilikuwa very excited sana kwa sababu nilipopata cheki ya 17,000 almost rafiki zangu wote walikuwa wananicheka, watu walikuwa wananiangalia kwa mtazamo, wanaona kama ni kitu ambacho hakiwezekani. Nimespend the whole month lakini nimepata pesa ndogo. Kwa hiyo nilipopata cheki ya 98,000 kila mtu akawa anasema at least tunaona kidogo huko kwenye progress. Na mshukuru Mungu, baada ya miezi 6 kwenye biashara niliweza kuwa mkurugenzi kwenye biashara yetu. Kisha kuwa mkurugenzi, maisha yanaanza kubadilika, unaanza kuwa mtu wa tofauti kabisa, unaanza kupata kipato at least ambacho kinaweza kikaendesha maisha yako. Nikaanza kupata milioni 1. Nilivyoanza kupata milioni 1, maisha yangu yalienda kubadilika. Nikaacha kufanya zile biashara zingine zote, kwa sababu pesa niliyokuwa inaipata iliweza pia kunisapoti, kunilipia ada na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaamua kuweka nguvu kwenye hii biashara. To cut the story short, baada ya mwaka mmoja na nusu niliweza kuwa world team member. Kwa kipindi hicho nilikuwa napata pesa ambayo niliweza kupanga chumba. Nilipanga chumba hapo Dar es Salaam Sinza Mall.
Kumbuka wakati naanza hii biashara au wakati nimefika hii Dar es Salaam, nilikuwa sina makazi maalum ya kukaa. Nilikuwa nakaa kwa marafiki na ndugu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilipokuwa World Team Member, nikaanza kupata kiwango cha milioni 2.5 na kuendelea. Nikaweza kupanga chumba changu hapo Sinza na maisha yakaenda yakabadilika. Labda ningeenda moja kwa moja kuambia vitu ambavyo nimeweza kubenefit kupitia hii biashara. Kwanza kabisa, ninapoanza hii biashara akili yangu ilikuwa inawaza tu pesa. Nilikuwa nawaza jinsi ya kupata pesa kwa sababu pia changamoto yangu kubwa ilikuwa pesa. Lakini kadri nilivyoendelea kufanya hii biashara nimeweza kujenga mtandao mkubwa sana. Akili yangu sasa hivi imebadilika. Kupitia hii biashara nimeweza kusaidia watu wengi sana, pia wanatengeneza kipato. Kwenye biashara yangu na director zaidi ya 80 au ni watu ambao kila mwezi wanatengeneza pia kiwango cha kuanzia 100,000 na kuendelea. Hicho ni kitu ambacho sikuwahi kufikiria kabisa wakati naanza kufanya hii biashara. Mimi nilikuwa tunawaza jinsi gani nitapata pesa, nilikuwa nawaza jinsi gani nitapata school fees. Nakumbuka mimi 2010 huko wakati nakuwa director, cheki yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni 400,000, lakini sasa hivi watu wanapata milioni 1, milioni 1 laki 2 mpaka milioni 1 laki 7. Maisha yanaenda yanabadilika, thamani ya pesa inaenda inaongezeka. Lakini pia nimeweza kutengeneza World Team member zaidi ya 10. Hao ni watu ambao wanapata cheki za kuanzia milioni 2.5 mpaka milioni 7 kila mwezi. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa najivunia, naona nimefanya kitu cha tofauti, kwa sababu wanasema kwenye maisha usiangalie jinsi gani tu unaenda kutengeneza pesa, lakini angalia pia jinsi gani ambavyo unaweza ukaenda kubadilisha maisha ya watu wengine. Kitu kingine nimeweza kusaidia afya. Kama nilivyowaambia toka mwanzo, kampuni yetu inadili na masuala ya afya pamoja na biashara. Nimeweza kusaidia afya za watu. Nipo Instagram natumia akaunti ya Host Michael na nimeweza kusaidia kina mama wengi sana, na nimebezi kwenye mambo ya fertility ya uzazi kwa wanaume na wanawake. Nimeweza kusaidia zaidi ya wanawake 700 kubeba ujauzito. Hicho ni kitu ambacho sikuwahi kukifikiria wakati naanza hii biashara kama nilivyowaambia. Lakini kwa kutumia hizi product nzuri sana, product ambazo zinafanya kazi, product ambazo zinaleta matokeo, wanawake zaidi ya 700 wameweza kubeba ujauzito. Watu ambao walikuwa na changamoto, walikuwa wapati suluhisho, wamejaribu kwenda hadi mpaka kufanya IVF kwa wale watu ambao wanajua kwamba uzazi una changamoto kiasi gani, lakini unawapa tu hizi product, watu wanapata watoto. Hicho ni kitu ambacho huwaga kinanipa faraja kuona kwamba ninafanya kitu ambacho hata siku moja nisipokuwepo kwenye hii dunia naenda kuacha legacy, jina langu litaishi. Kitu kingine ambacho nimeweza kubenefit au nimeweza kupata matokeo kupitia hii biashara, ninapoanza kufanya hii biashara nilikuwa sina gari, lakini sasa hivi naendesha gari ya tatu kupitia hii biashara. Ninapoanza hii biashara, kama ninavyowaambia, Dar es Salaam nilikuwa sina pa kukaa, nilikuwa naishi katika mazingira tofauti kabisa, lakini sasa hivi nimeweza kujenga nyumba yangu nzuri kabisa hapo Kigamboni, na nina mpango pia wa kuanza kujenga my second house. Kitu kingine pia nimeweza kusafiri dunia. Zamani ni wakati sijaanza hii biashara nilikuwa nafikiri labda watu ambao wanasafiri dunia sijui ni wazungu tu ndo ambao wanasafiri kwa ajili ya kwenda hizo vacation, kuangalia sehemu mbalimbali, kutembea adventure na vitu kama hivyo. Lakini nimegundua mtu yeyote anaweza akaishi katika mitindo ya maisha, lifestyle ya design hiyo, kama ukiamua kuyapigania. Mpaka sasa hivi nishasafiri destination zaidi ya 18 duniani. Nimeshaenda South Africa zaidi ya mara tatu, nimeenda Uganda, nimeenda Kenya, nimeenda Zanzibar, nimeenda Hong Kong, nimeenda Mauritius. Mauritius ni moja kati ya kisiwa very expensive duniani. Matajiri wote huwa wanaenda pale kwa ajili ya kupumzika kwenye holiday zao. Then nimeenda Abu Dhabi. Abu Dhabi ni moja kati ya nchi za kitajiri katika United States of Arabic. Tulikuwepo pale 2019 na tulilala hoteli moja 5 star hotel inaitwa Fairmount. Then kupitia hii biashara pia nimeweza kwenda Dubai.
Dubai nimeenda 4 times, na hata hapa ninavyoongea nimeshaenda Dubai vacation mimi binafsi kwa ajili ya kwenda kufanya shopping. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwaga naona kinanifurahisha sana na ninajifunza vitu vingi pia. Na pia 2012 tulienda Victoria Falls Zambezi kuona maporomoko ya mto Zambezi. Then kupitia hii biashara pia tumeweza kwenda Uturuki. Uturuki tulienda kwa ajili ya kufanya shopping. Kwa hiyo kupitia kusafiri, ukiachana na suala la adventures na vacation na vitu kama hivyo, nimekuja kugundua ukisafiri unakuwa educated. Akili yako inabadilika, akili yako inatanuka, unakuwa unaona vitu kwa namna ya tofauti na kuwa na maono ya mbali zaidi. Na kitu kingine ambacho nimekuja kukigundua kadri ninavyoendelea kufanya biashara ya mtandao, biashara ya mtandao ina phase tatu. Phase ya kwanza, unafanya kazi sana lakini unalipwa kidogo. Ni kama tu ambavyo ukianza kujenga nyumba, msingi unavyojenga nyumba huwaga inakuwa haionekani, lakini unatumia nguvu nyingi sana kujenga ule msingi. Phase ya pili kwenye biashara ya mtandao, unafanya kazi sana lakini unalipwa wastani. Tutolee mfano, kwa mfano ukiwa director ukianza kulipwa kuanzia milioni 1 mpaka ukiwa world team member ukaanza kupata kuanzia milioni 1 mpaka milioni 7 kila mwezi. Hiyo ni hela ya wastani, sawa? Kwa hiyo unakuwa unapata kipato kulingana na kazi unayofanya. Phase ya tatu, unafanya kazi sana lakini pia unalipwa sana. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kukiangalia sana sana sana, kwa sababu unakuja kulipwa kitu, unakuja kulipwa mpaka yani kuliko hata kazi unayoifanya, japokuwa unakuwa unafanya kazi sana. Na hiyo phase ni phase ambayo ya president team member. Namshukuru Mungu na mimi sasa hivi nimefika level ya president team member kupitia hii biashara. Of course nina timu kubwa sana ambayo ninaisupport, lakini ukilinganisha, hata kama ninafanya kazi, ukilinganisha pesa ambayo ninakuwa ninaipata inakuwa ni overpaid. Ukishafika president team member unapata pesa ambazo hata unaweza ukafanya matumizi yako yote, lakini bado ukabakia na pesa na mwezi ujao zinakuja pesa zingine. Kwa hiyo ukichukua biashara mtandao na biashara zingine ndo tofauti inapokuja hapa. Biashara zingine utaendelea tu kufanya kazi, lakini utapata ile wastani, lakini biashara ya mtandao itafika kipindi unakuwa unapata overpaid, unapata pesa kuliko hata nguvu ambayo unakuwa umeiweka. Toka nimeanza hii biashara nimekuwa na maono ya mbali, nafikiria vitu vikubwa sana. Nimeweza kujua kuhusu afya, nimeweza kujua jinsi ya kutengeneza pesa na kusave na kufanya vitu vyako vingi vya tofauti. Kwa hiyo nimekuwa mtu tofauti kuhusiana na akili yangu. Akili yangu thinking capacity yangu sasa hivi iko tofauti kabisa na mtu mwingine, kwa sababu kila siku naendelea kujifunza na kila siku natamani kuendelea kujifunza, kujua vitu kwa design ya tofauti tofauti. Kwa hiyo kama ulikuwa unanifahamu mimi kama Hosiana, Hosiana wa sasa hivi ni Hosiana wa tofauti kabisa, kwa sababu hii biashara imenibadilisha mtazamo wangu. Nimekuja kugundua kila binadamu anaweza kitu chochote, ili mradi tu akiamua na kwenda kukifanyia kazi na kutake risk, anaweza akaishi maisha ya tofauti. Kitu ambacho ni kikubwa kikubwa kuliko chote, kuliko vitu vyote nilivyovizungumzia. Inawezekana kabisa ukawa unanisikiliza hapa ukawa una nyumba na gari. Inawezekana ukawa unanisikiliza hapa ukawa una pesa. Nikuhakikishie kitu ambacho ni cha muhimu kuliko kitu chochote kwenye hii biashara, ambacho kadri nilivyoendelea kufanya hii biashara ni mission yangu, kwamba nafanya hii biashara, nataka niende nikaache legacy, nataka jina langu liishi, nataka nikabadilishe maisha ya vijana. Biashara hii ukiijenga, una uwezo wa kurithisha. Nishaona watu wengi sana, matajiri wengi sana, watu wanakuwa na pesa nyingi sana, lakini wakifa inakuwa ni matatizo, hasa kwenye upande wa mali. Hicho kitu nimekiexperience hata mimi mwenyewe. Nakumbuka babangu alivyokufa, kila kitu kilikufa. Within a 3 months mama yangu alikuwa hawezi kunilipia ada, maisha yalibadilika kabisa. Tulikuwa tuna maisha ambayo hayaeleweki. Hii biashara ukienda kuifanya, unaenda kuacha urithi kwa watoto wako.
Ambao hakuna mtu yeyote anaweza akachukua. Ni kitu ambacho kiko untouchable, ni biashara ambayo ukishaijenga umeijenga. Kwa hiyo katika kitu ambacho huwa kila siku kinanifanya pia nifanye hii biashara ni hiyo sababu kwamba leo hii mimi nisipokuwepo duniani, watoto wangu watakuwa wanajua wanaanzia wapi na watakuwa wana biashara ambayo hawawezi kunyang'anywa na mtu yoyote. Hicho ndo kitu ambacho kinanifanya nifanye biashara kila siku, kinanifanya nifanye kazi kila siku. Na kitu kingine, nina mission, kwa sababu nishagundua kufanya hii biashara wanasema lazima uwe na ndoto. Nilikuwa na ndoto kubwa sana na bado ninaendelea kuwa na ndoto na bado ninaendelea kuzirenew ndoto zangu. Lakini ndoto yangu kubwa ni kwenda kubadilisha maisha ya watu wengine, hasa vijana. Hiyo ndo mission yangu. Najua hicho ni kitu ambacho hata siku moja nije kuwa tajiri, nitaendelea kufanya kazi kama kawaida. Nitaendelea kufanya kazi tena, nitaendelea ku overwork kwa sababu tu maisha ya watu yanatakiwa yaendelee kubadilika kwa sababu mimi niko kwenye hii biashara. Kwa hiyo kama uko hapa unaona kwamba wewe umejitosheleza, nenda kafanya hii biashara kwa ajili ya hilo.